Mwani. Form 1 mko wapi? Nyosha mkono. Hebu wapigie makofi ambao wameripoti shuleni. Sasa wale ambao wameripoti tunawapongeza sana pamoja na wazazi wao. Lakini kwenye halmashauri hii nilipita mwisho, ilikuwa Ijumaa, nikakuta kuna wanafunzi zaidi ya 4,400 hawajaripoti shuleni. Mwalimu, nikupongeza sana kwamba mlipata wanafunzi waliochaguliwa kujiunga hapa ni wanafunzi 143. Mpaka leo nimeambia ni 122 na wengine mbona wanaingia. Kuna uwezekano kaenda mpaka asilimia 90. Naomba mjipigie makofi kwa hilo. Sasa tunataka waripoti wengi shuleni na wasome wengi shuleni na matokeo ya wengi yawe mazuri. Hiyo ndio inanoga, inakuwa vizuri zaidi. Lakini toa wito kwa wale wengine wote, shule zote ambazo watoto hawajaripoti. Kuanzia leo Jumatatu inaanza operation kuwasaka, kuwakamata, kuwasweka ndani, kuwashughulikia wanafunzi wale ambao hawajaripoti shuleni na wazazi wao na walezi wao. Na mimi kama mbunge sitamtetea mzazi yoyote ambaye hataleta mtoto shuleni kwa uzembe. Kwa sababu moja, Mheshimiwa Rais Mama Samia ameshatoa fedha ya madawati na madarasa yamejengwa shule zote. Lakini la pili, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefuta ada kutoka kidato cha kwanza mpaka cha sita. Hakuna mtu amedaiwa. La tatu, imetuongezea walimu hata kama hawatoshi, lakini halmashauri imepata walimu wengi. Mpigie makofi Mama Samia. Lakini kwa wenyewe nimekuja kuambia huu mchezo mnafanya hapa shuleni utawagharimu sana. Zamani hapa kwa kule hapa kule Lendi, mzazi mmoja alikuwa anaweza kumiliki eneo lote kama hili la shule. Sasa hivi haiwezekani. Maeneo makubwa labda ya taasisi. Tulikuwa na ng'ombe, mtu anamiliki ng'ombe 500 mpaka 1000. Mwenye chache ni 100 mpaka 200. Sasa hivi ng'ombe zinafungwa hapo na kamba. Ule ndio ulikuwa utajiri wetu. Kwa hiyo ukitoka hapa utaenda kugombana na wenzako, unaingiza mambo ya ugomvi wa koo, wengine wanajifanya ganga wa kienyeji, mnaanza kulogana, yote kwa sababu ni fikra potofu. Lakini kama umesoma hapa, umepata fursa, wenzako sasa hivi wameenda shambani, wanapambana na maisha. Wewe umekuja hapa shuleni, ndio maana mzazi mmoja alete hapa chakula, akupe sare, alete na mahitaji na walimu wa kufundisha. Ni fursa. Ukifeli hapo karudi nyumbani, hautapewa nguo ya bure. Lazima utoke jasho.
Kwamba kwa halmashauri hii wanafunzi wengi hawajaripoti, hasa wiki la kwanza hawakuripoti, lakini wiki la pili wameripoti kwa kiasi. Mpaka hivi leo wanaendelea kupokelewa. Sisi kama halmashauri tumeelekeza watendaji wa vijiji, viongozi wa vitongoji wahakikishe mwanafunzi yeyote ambaye yuko mtaani hajafika shuleni apelekwe shuleni. Na wakuu wa shule wameelekezwa pamoja na walimu wa shule za msingi kuandikia watendaji wa vijiji kuwataka wanafunzi ambao wamefaulu kwenda shule za sekondari na pia hata shule za msingi ambao na umri wa kwenda shule wafike shuleni. Hili ndio agizo la kwetu kwa maana ya halmashauri. Toa wito kwa wazazi, walezi wahakikishe kwamba wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kwenda shuleni wanafika shuleni, na mwisho wa kuwapokea tarehe 31 mwezi Januari. Baada ya hapo watakuwa wakosesha watoto wao elimu. Kwa hiyo tunawaelekeza, tunawaagiza wazazi wote, walezi wote wahakikishe kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza wanafika shuleni, na wanafunzi wa kidato cha pili, cha tatu na cha nne pia ambao pia baadhi pia hawapo kwenye madarasa yetu wanafika shuleni haraka iwezekanavyo, kwa sababu hao tayari washasajiliwa.
Ndugu mwandishi wa habari, hapa shuleni Kemakolele wanafunzi kidato cha kwanza waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, wasichana walikuwa 73, wavulana 70, jumla 143.
Wanafunzi ambao wameisha ripoti mpaka sasa hivi ni 121 ambao wameisha ripoti mpaka sasa hivi. Na mengine, kuna wengine ambao hawajali, wazazi wengine hawajali kabisa, na inawezekana hawajachukulia hata join instruction. Maana kuna baadhi ya watu kama watano hawajachukuliwa join instruction, ingawa wanasema kwamba walikuwa jandoni, walichelewa kukeketwa na kutahiriwa, na imani watakuja. Lakini kwa namna nyingine ni kwamba jamii ya hapa mwitikio wa elimu ni hasi, sio ni hasi kabisa, sio chanya. Watu wengi, wazazi wanaona tu, wazazi wanaleta watoto tu, lakini kuwafuatilia, kuwafanyia nini hawana. Kwa hiyo hawana huo mwamko. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, hali halisi ilivyo hapa kwetu inahitaji msukumo wa hali ya juu sana kutoka ngazi ya juu mpaka na walimu kwa ujumla. Shule yetu sio kwamba haina walimu, ina walimu na vikao vipo, lakini msukumo unakuwa hasi kwa wazazi. Asante sana.
Kwa changamoto zilizosababisha wanafunzi wachelewe kuripoti shuleni ni kutokana na wazazi wengine hawana mwamko ule wa watoto wao kuja kujisomea shuleni. Kwa sababu gani? Wazazi wengine wanasi wasichana waolewe. Kwa mfano tulioripoti sasa hivi tupo sijui 121. Kwa wazazi wengine wakiambiwa walete watoto shuleni wanafanya nini? Kwani wanaleta mzaa kwenye elimu, na elimu ndo mwanga wetu. Kingine cha kuongezea hapo kinachosababisha sisi tuchelewe kuripoti shuleni inaweza ikatokana na namna moja au nyingine. Kwa mfano, huu mwaka uliopita wengi walienda kukeketwa na kutahiriwa. Kwa fedha nyingi waliziweka kwenye nini? Kwenye sherehe hizo za tohara. Kwa hiyo ikifika muda wa masomo wazazi wanafanya nini? Wanaanza kusumbua, mara anasema sijui uniform bado, muda unaendelea kwa na sisi tunaendelea na masomo. Kwa mimi nachoongezea hapo, serikali iweze kufuatilia hilo jambo ili watoto waweze kuja shuleni wengi, maana wengi na wakutana huko mtaani na hawana kabisa mpango wa kuripoti shuleni. Amos Samuel Kituli.
Kituli.